Tatu zitabadilisha maisha yako. Funguo ya kwanza nilisema ni neno la Mungu. Funguo ya pili ni Roho Mtakatifu. Sasa leo nakufundisha funguo ya tatu ambayo imegusiwa. Amen. Kama unamjua mtu, ujue na jina lake. Oh, namjua huyu, namjua huyu. Unajua anaitwa nani? Oh, namjua huyu, namjua huyu. Hata kwao unamjua, unamjua jina lake? Sasa funguo ya tatu ambayo leo nataka kufundisha ni funguo inayoitwa jina la Yesu. Sema amina. Wale ambao wameelewa wamenyosha mikono wakisema amen. Hebu nikuchemshe mapema, na kama uko hapo utachemka. Hakuna jina jingine chini ya mbingu hii na chini ya ardhi lililopewa kanisa kulitumia kufungua na kufunga, kupokea na kupeana na kuchukua kilicho chao kuliko jina la Yesu. Wewe bado hujanipata vizuri. Naona bado network yako iko chini. Ni kwa jina la Yesu peke yake tunapata kile tunachotaka. Na hata tuko hapa kwa jina la Yesu. Tumekusanyika hapa kwa jina la Yesu. Twaimba hapa kwa jina la Yesu. Tunasifu hapa kwa jina la Yesu. Tunaabudu hapa kwa jina la Yesu. Tumekuja hapa kwa jina la Yesu. Na hapa tumemfuata Yesu kwa jina lake.
Amina.
Wale walio hapa kwa jina la Yesu waseme amen. Umetoka nyumbani kwa sababu ya jina la Yesu. Umeokofu kwa sababu ya jina la Yesu. Waenda mbinguni kwa jina la Yesu. Utapishwa mlango wa mbinguni uingie kwa sababu ya jina la Yesu. Na leo nikwambie mapema, majaribu yote yatapiga magoti kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu ananielewa hapa, angekuwa tuko sote sambamba. Nasema kila jaribu litapiga magoti kwa jina la Yesu. Sikiza nikwambie, kuna watu wana majina makubwa. Hata rais wetu ana jina kubwa sana. Ondoa Uhuru, anaitwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Yaani Kenya iko chini yake, lakini siku zitafika Uhuru pia atapiga magoti mbele za jina la Yesu. Aliabudu, maana yeye ndiye Bwana wa mabwana, ndiye mfalme wa falme. Yeye ndiye aliye juu ya marais wote Afrika. Yeye ndiye aliye juu ya marais wote Amerika na zile kule bara Asia. Yeye ndiye aliye juu ya majina yote. Tumepewa jina la Yesu wapendwa, na hili jina ambalo tumepewa lina nguvu. Yaani nataka nikwambie, shetani mwenyewe ana jina kubwa sana, lakini mbele ya jina la Yesu anainama. Haleluya! Na ndipo anaitwa mfalme wa falme, na ndipo anaitwa Simba wa Yuda. Kwa nini alilinganishwa na simba? Wanyama wote msituni ni ndovu peke yake ndiye mkubwa, lakini wanyama wote wanapiga magoti. Anaitwa the lion, anaitwa the king of jungle. Yaani yeye ni mfalme wa jangwa, yaani yeye ni mfalme wa msitu. Yaani mahali simba anatokea, kila mnyama kupata harufu ya simba anatoroka, anaingia msituni, anaingia msituni. Lakini Yesu akapewa jina, hata huyo simba ambaye anakaa msituni, Yesu ako juu ya simba wote. Na ndio maana kama huelewi ni kuchemsha mapema ya kwamba elewa habari hizi. Biblia inasema aliposhikwa mtu wa Mungu na akatupwa katika tundu la simba, walikuta maandiko yanasema alipotupa tu wale simba wakamrambaramba, wakasema rafiki karibu, rafiki karibu. Kuanzia lini simba aliye na njaa akawa rafiki ya mnyama? Unajua kilichofanyika ni nini? Wale simba walipokuweko ndani walikuwa ni simba wa nyama, lakini Danieli alipokuwa anatupa, simba wa Yuda aliingia ndani akawafunga midomo simba wote, wakafumba vinywa vyao, ikabidi waabudu mbele ya Danieli. Na mfalme alipofika, maandiko anasema huyu Mungu, huyu ndiye Mungu wa kuabudiwa.
Aliyebeba jina la Yesu ana simba maishani mwake. Leo ninatangaza, ondoa woga wala hofu, una simba maishani mwako. Nasema una simba maishani mwako, nasema una simba maishani mwako. Na kwa sababu una simba leo, Wakayuda kabla haja nguruma, sauti yako peke yake inatisha maadui, sauti yako peke yake inatengeneza anga. Kwa jina la Yesu naitengeza anga yenu leo, ili anga yenu iwe shwari, ili tutakapofunga ifungike na tutakapofungua ifunguke kwa jina la nani? Wewe huna habari, huna habari. Waarabu wenyewe wakisikia jina la Yesu wanasema usitaje hilo jina hapa, sababu wanalielewa nguvu iliyo ndani ya jina la Yesu. Shida yako moja ni unaelewa jina la Yesu kulitaja, but you don't know the power that is in the name of Jesus. And this is my prayer. Let your mind today be open kwa jina la Yesu Kristo. Nasema akili zako zifunguke na moyo wako ufunguke. Mhubiri wa kwanza amesema shida yako ni akili yako. Mimi nimepata hiyo kanuni, na mimi nakuja kwako niseme mambo mengi hayajatendeka. Problems jina la Yesu, problems Roho Mtakatifu, problems funguo. Your mind is set up. Iko na problem. Ruhusu leo nitie funguo kwenye akili yako na moyo wako, nifungue mawazo wako, uelewe nguvu iliyo ndani ya jina la Yesu. Hatuna haja ya kubandika mikono, tukitaja jina la Yesu kiwete kitatembea. Unajua watu waliomjua Mungu halafu wameijua nguvu iliyo ndani ya jina la Yesu, they don't see what you see, they see beyond what you do. I wish somebody could understand this. Mawazo yenu na nia zenu bado ziko mbali. Nasema if you have the name of Jesus and you know and discover the power that is in the name of Jesus, you see what others don't see.
Na utambue
You speak what others cannot speak. You do things that others cannot do. Because you have discovered the power that is behind, the power that is inside the name of Jesus. And let me tell you the truth. The Bible says every knee shall bow
kila goti litapigwa
and every tongue shall confess that Jesus, mama, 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 that Jesus, that Jesus is the Lord of Lords, the Lord of Lords, the King of Kings.
na kila ulimi utakiri kwamba Yesu, kwamba Yesu, kwamba Yesu yeye ndiye Bwana, Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme.
Hallelujah.
Haleluya!
The King of Peace, the King of Peace, the King of Peace.
Mfalme wa amani, Mfalme wa amani, Mfalme wa amani.
Our Lord Jesus is our peacemaker.
Bwana wetu Yesu, yeye ndiye anayetufanyia amani yetu.
Hallelujah.
Amen.
I'm already high.
Yeye yuko juu tayari, yeye yuko juu, wengine bado wako chini.
I'm already up. Some of you, they are still down. Wake up in Jesus' name.
Amka katika jina la Yesu, amka katika jina la Yesu.
Wake up in Jesus' name. I have not come here just for show.
Hakuja tu kujionyesha,
I'm presenting the name of Jesus.
yeye analiwakilisha jina la Yesu Kristo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Ukilijua jina la Yesu na nguvu zilizo ndani yake, kile kitu watu wanaogopa kwako unasema nakiendea.
Amen. Oh yes.
Nafikiri ingekuwa vizuri kama leo ningekuwa nimerudi Zunguni tena.
Hapana. Twakutaka hapa hapa.
Nafikiri wiki ijayo na kuna mahali ninaenda. Because nyinyi mumelewa na hii injili, wacheni nipeleke mahali natakikana.
Usiende. Tunahitaji. Tunahitaji.
Mumelewa, umelewa, unaniangalia kwa macho ya huruma, na mimi nakuletea. In fact, hata vile ulivyo ukitoka hapa na mchungaji, nataka bwanangu, bwanako hataletwa na hirizi, hataletwa na mganga. Jina la Yesu ndio linafuta, linamleta.
Yes.
Mchungaji, ninataka mchumba, nataka mchumba, nimeomba sana. Sasa nisikize, nimekuletea habari za mchumba wako, na mchumba wako ako ndani ya hilo jina la Yesu.
Upasue huko ndani. Kulijua jina la Yesu halitoshi, ni ujue na nguvu zilizoko ndani ya. Laiti watu wangenielewa mimi ningeenda nyumbani tu sasa hivi. Ninasema hivi, kujua jina la Yesu haitoshi. Hata walevi wanataja, angalia napiga miayo, angalia hayuko pamoja, yeye ako mbali na mimi. Sikiza, walevi pia wanalitaja jina la Yesu. Ukienda Mangweni utasikia wanasema kwa jina la Yesu. Hata sisi tunampenda Yesu sana, but haliwezi kufanya chochote. Natamkwa na mtu aliyelitambua akalielewa, ameweka utakatifu ndani yake, amemjua Mungu vizuri, akajua mamlaka aliyo ndani ya jina, akitamka chochote chafanyika pale pale kwa jina la Yesu. Na leo ninatamka kwa jina la Yesu. Leo kuna kitu inaitwa instantly healing, instantly miracle, because of the name, because of the power, because of the power that is in the name of Jesus. Rashandaramasokolo. Oh, nimekuhubiria miaka mingi, leo nakuletea jina lililo juu ya majina yote. Nataka utambue mamlaka yaliyo ndani ya jina la Yesu. Kuna wachawi wa kwenu na wajua, wakitajwa watu wanasema msimtaje, lakini hao wachawi hawana mamlaka juu ya jina la Yesu. Kuna waganga mna watu wamesifika, lakini nimekuja kuleta tiba ya waganga na mtu aliye juu ya waganga wote ni jina la Yesu peke yake. Utasikia majina mengi yakitajwa, watu hawana shida. Ukitaja Kipchoge, shetani hana shida. Ukitaja Uhuru Kenyatta, shetani hana tija. Ukitaja Amolo Odinga, Raila, shetani hana shida. Kuna William Ruto, shetani hana tija, hana shida na hiyo. Ukitaja Kenya, ukitaja Amerika, utaje India, shetani hana shida. Ukilitaja jina la Yesu, mapepo wanapata tabu. Haleluya!
Oh yes.
Shauri yako Listen to me, listen to me. Kuna mtu wiki hii amekwazwa, jina la Yesu litakufuta machozi.
Oh yes.
Kuna mtu ameumizwa sana, jina la Yesu litaondoa maumivu.
Oh yes.
Ukitambua nguvu, sisemi jina la Yesu tu, nasema ukitambua nguvu zilizoko ndani ya jina la Yesu, mahali watu hawapiti utapita, mahali watu hawaoni utaona, mahali watu hawasikii utasikia, mahali watu hawaoni utaona, mahali wengine hawakufika utafika kwa jina la Yesu. Niko hapa nitangaze, kuna mahali babu yako hakufika, baba yako hakufika, ndugu zako hawakufika. Kwa jina la Yesu akufikishe, kwa jina la Yesu akufikishe, kwa jina la Yesu akufikishe.
Oh yes.
Kuna vitu hujapokea, babu yako hakupokea, baba yako hakupokea, mama yako hakupokea, na wewe ukaambiwa hakuna siku utapokea. Niko hapa nikwambie, kama jina la Yesu lina nguvu na lilimshinda shetani, utapokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema utapokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema utapokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema tena utapokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Matendo ya Mitume mlango wa 3. Matendo ya Mitume mlango wa 3 mstari wa kwanza hadi mstari wa 8 tusome.
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni.
Petro na Yohana walikwea kwenda hekaluni.
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9.
Endelea. Yes. Eha.
Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu,
Ehe. Alichukuliwa na watu kiwete.
ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu.
Ndio.
Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka.
Ndio.
Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi.
Tutazame sisi.
Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao.
Akawaangalia. Tulia hapa. Asifiwe Bwana. Ya, Biblia inasema pana mtu shida yake ni uwete. Akachukuliwa na majirani na watu wa kwao, wakampeleka mpaka kanisani, wakamweka. Kanisa ilikuwa na watu wengi, wacha yenu kanisa watu 3,000 na wakajua hata kama watu 100 watampa 100 100, atatoka pale na mapeni mengi. Yakawa ni matarajio ya watu. Na alipowekwa pale mlangoni, maandiko yanasema akaketi kama viwete wengine wanavyoketi, akitarajia kupata kitu pale kanisani. Biblia inasema wakaingia watu wote, wakaingia kanisani, aliyempa alimpa akamhurumia. Wakaja wandugu wawili, sema wandugu wawili, mmoja anaitwa Petro, mmoja anaitwa Yohana. Nao wanaingia kanisani waabudu kama vile wengine walivyoingia wakaabudu. Wakaingia ndani. Kabla hawajaingia ndani, maandiko yanasema walipofika pale mlangoni, wakamwona mtu amewekwa pale anaombaomba sadaka. Petro na Yohana wakamwangalia, wakamuuliza, tangu asubuhi ulipopewa hujatosheka? Wakasema, wewe bwana, kama utanisaidia nisaidie bwana. Viwete na vipofu wa siku hizi ni wajeuri.
Kabisa.
Ukimpa dada anakuuliza, sasa itanisaidia na nini? Ukimpa shilingi anaitupa, anasema nitanunua nini? Shilingi haifai kitu. Na wewe ni kipofu, unajuaje shilingi haifai?
Mbona vipi?
Akawaomba apate kitu. Petro na Yohana, maandiko, soma mstari wa 6.
Mstari wa 6, lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu.
Soma mstari wa 5.
Mstari wa 5, akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao.
Nisikize leo, shida yako miaka mingi umekuja kanisani, hupokei muujiza wako, shida yako iko hapa. Rudia tena.
Akawaangalia akitaraji kupata kitu.
Kuna watu Wengi hawapokei miujiza yao. Umeomba hupati, umelia hupati, umefunga mpaka unashangaa, mwaka unaisha, ninafunga Bwana, ninalia Bwana, nakutolea sadaka, kwa nini sipati? Kwa nini sipati? Leo nakwambia siri, ufunguke utoke, nikupe funguo itakayofungua maisha yako, nikupe funguo itakayofungua, nasema nyumba yako, nikupe funguo itakayofungua ndoa yako, nikupe funguo itakayofungua kazi yako. Haleluya! Biblia inasema akawaangalia Petro na Yohana akitarajia kupata nini? Akawaangalia Petro na Yohana akitarajia kupata nini? Akitarajia kupata nini? Na hii ndio roho imefunga watu wengi kanisani, hawapati vitu, hawapati kitu kwa Yesu. Akija kanisani hatarajii kupokea kwa Yesu, anaangalia watu walio hapa, naweza nikapata muujiza wangu. Kiwete aliwekwa mlangoni, hamwangalii Yesu, anaangalia watu wampe kitu. Na watu wengi macho yao hawajamwelekezea Yesu, mioyo yao hawajamwelekeza Yesu. Wamechukua mawazo yao na fikira zao na matumaini yao wameelekeza kwa watu. Brother nisaidie, nina loni nisaidie, nyumba yangu inafunga nisaidie, sina mchumba mimi, mkimpata huko mleteni, mkipata mtu mleteni. Hawafanyi kupatwa sokoni wala dukani. Macho yako yamwangalie Yesu tu, macho yako yamwangalie Yesu tu. Useme akija aje, na asipokuja Yesu ndiye mume wangu ananitosha. Yesu ndiye mume wangu ananitosha. Kuna watu wanakuja kanisani na malengo tofauti. Wengine wanakuja wasaidiwe na pesa, wengine wanakuja wasaidiwe na chakula, wengine wanakuja wasaidiwe na mavazi, wengine wanakuja wasaidiwe na maombi. Sina maombi ya kumsaidia mtu. Jina la Yesu kilipata litasaidia maisha yako. Kama mtu ananielewa, sema amina ya nguvu. Sina maombi ya kusaidia mtu. Praise the Lord. Enda kuloka. Nikiwa nahubiri hapa sitaki watoto. Hii madhabahu ina hatari sana. Sijasikia sauti, sijasikia sauti. Mgeukie kwa macho makali mwambie utakaa sana.
Utakaa sana.
Lengo lako ni kupokea miujiza uende. Utakaa sana. Na mimi naona utakaa sana. Utakaa brother, utakaa sana. Mpaka huo wokovu utakushinda urudi kwa Karumanzia. Utarudi kwa mganga. Maana umekuja lengo lako ni kupata vitu. Sasa Yesu anataka vitu vitatu kwako. Atengeneze moyo wako kwanza ukomae.
Amen. Amen.
Aone tumaini lako limemwelekea yeye. Aone ndani yako umejaa mwangaza wa neno la Mungu.
Amen.
Ndio Yesu akupe vitu. Sasa wewe hakuna mwangaza wa neno ndani yako. Neno la Mungu bado ni hafifu. Huna tumaini la kumwelekea Yesu. Sasa wewe umekuja hapa watazamia vitu mara moja utatoroka kanisa.
Amen.
Na hii ndio sababu watu wako kanisa hili leo, kesho kutwa wako kanisa lile. Akisikia kanisa mhubiri amekuja hapa na kwambia kanisa hapa kuna chini kuna mpasta ananguruma sana, akiweka mikono watu wanaanguka. Na mimi leo nataka niwaambie wale wanaopigwa fire kila siku wanaungua mpaka biashara zao, wanaungua mpaka ndoa zao, wanaungua mpaka maisha yao, wanaungua mpaka biashara zao. Sitaki niunguze biashara zenu, nataka nitamke jina la Yesu nifanye vitu. Nataka nitamke tu jina la Yesu lilete vitu maishani mwenu. Nataka nitamke jina la Yesu nifungue milango maishani mwenu. Nataka nitamke jina la Yesu lilete unachotaka maishani mwako. Na kuanzia leo nitakutamkia na wewe utatamka. Hii ni funguo, utafungua unachotaka. Sema amina.
Amen.
Watu wengi wamezoea kutamkiwa, karibu wamezoea kutamkiwa, hakuna siku anatamka.
Mm-hmm.
Leo utapata funguo, utatamka mwenyewe na itatendeka kwa jina la Yesu.
Amen.
Punga mkono wa nguvu, sema amina. Mwambie mwenzako hata wewe unaweza.
Amen. Hata wewe
Mwambie mwenzako hata wewe unaweza.
unaweza.
Mwambie chukua funguo leo.
Chukua funguo leo.
Mwambie kwa nguvu, chukua funguo leo. Jina la Yesu ni funguo yako.
Jina la Yesu ni funguo yako.
Haleluya.
Amen.
Pastor Baya si funguo Mumesema amina polepole. Kama ulikuja hapa tumaini lako liko kwa Pastor Baya, wafa tayari. Lakini kama umekuja hapa tumaini lako liko kwa Yesu, wapokea tayari. Na ndio sababu uko vile ulivyo. Lakini nimepata fungo jina la Yesu, ninakataa kuwa vile nilivyo.
Amen.
Nasema nakataa kuitwa mhubiri mdogo. Nakataa kuitwa mtu mdogo. Nakataa kuitwa mtu mdogo. Nakataa kuitwa mtu mdogo. Nasema vile nilivyo si ndoto yangu kwa jina la Yesu. Nakataa hii hali kwa jina la Yesu. Leo tutakataa hali zetu kwa jina la Yesu. Hiyo hali unayopitia ikatae kwa jina la Yesu. Utaikataa kwa jina la kanisa, utaikataa kwa jina la watu wa kwenu, utaikataa kwa jina la Yesu. Ipende isipende, itaenda kwa jina la Yesu, maana jina la Yesu lina mamlaka. Jina la Yesu lina mamlaka. Jina la Yesu lina mamlaka. Jina la Yesu lina nguvu. Nasema jina la Yesu lina nguvu. Kabla Disemba, sema kabla Disemba haraka. Nasema kabla Disemba. Nasema kabla Disemba. Jina la Yesu litabadilisha maisha yako. Jina la Yesu litabadilisha maisha yako. Jina la Yesu litabadilisha maisha yako. Jina la Yesu litakupa kile hujapokea. Nasema kabla Disemba, kuna mtu katikati yetu atapokea kile hajapokea. Yaani jina la Yesu litasukuma mali kutoka mbali zikujie kwa jina la Yesu. Una habari jina la Yesu, sikiza, una habari bahari inamjua Yesu. Mimi naongea na nani hapa? Nasema bahari inamjua Yesu. Bahari inamjua Yesu. Bahari inajua jina la Yesu. Luka mlango wa 8 mstari wa 22, maandiko yanasema walipopanda chombo kikapigwa, bahari ikawa na misukosuko, mawimbi ya bahari ikapiga chombo. Yohana na Petro, Mathayo na Bartholomayo walikuwa ndani ya chombo, wakawa wanazama, wakamwamusha, wakajua hapa duniani mawimbi yakitokea, dhoruba ikitokea, mahali pa kukimbilia ni pa jina la Yesu peke yake, mahali pa kutorokea ni jina la Yesu peke yake. Wakasimamisha, maandiko yanasema wakamwamusha, wakamwambia Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, haujali ya kwamba tunaangamia. Nimekwambia bahari inamjua Yesu. Wanafunzi walijua tukimwita Yesu tutapona. Naye alipoitwa, maandiko yanasema alipoamka Yesu hakukabiliana na kina Petro, akanyosha mkono wake na bahari ikawa shwari. Bahari inamjua Yesu, bahari inamjua Yesu, bahari inamjua Yesu. Hata ukaanguka kwenye maji, ukilitia jina la Yesu, Yesu atakushika mkono.
Amen.
Maandiko yanasema mawimbi na misukosuko ikatulia.
Amen.
Havikutulizwa na jina lingine, ni la Yesu. Na mimi nasema misukosuko ambayo imetandika maisha yako na dhoruba ambayo imepitia katika maisha yako, kwa jina la Yesu Kristo isimame. Naongea na mtu, naongea na mtu, naongea na mtu, naongea na mtu. Nasema kwa jina la Yesu, misukosuko na mawimbi imepiga ndoa yako, misukosuko na mawimbi imepiga kazi yako, misukosuko na mawimbi imepiga kazi yako, kwa jina la Yesu isimame. Wale walio na mamlaka na wanatambua jina la Yesu, nyosha mkono, sema nasimamisha kwa jina la Yesu mawimbi yote, dhoruba zote, misukosuko naisimamisha kwa jina la Yesu. Sema simama, simama kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Wewe ambaye umekuja kwa ibada hii, kwa jina la Yesu misukosuko ikome, mawimbi yasimame, dhoruba zisimame. Ukiwa ndani pamoja na Yesu utaendelea mbele. Biblia inasema wakavuka wakafika nchi inaitwa Wagarashi. Naomba kwa jina la Yesu mawimbi yakome, misukosuko ikome, dhoruba ikome, na Yesu akuvukishe ng'ambo ingine kwa jina la Yesu. Kama naongea na wewe sema amina. Nasema Yesu akuvukishe ng'ambo ingine kwa jina la Yesu. Haukuja hapa kwa bahati mbaya.
Lengo langu na kazi yangu kubwa ni kukuchukua ukiwa chini, nikupelekee msalabani kwa Yesu. Yesu ukiwa pale msalabani akwambie, mwanangu, karibu hapa, ndiyo tumaini lako lipo, hapa ndipo jawabu lako liko, hapa ndipo breakthrough yako iko, hapa ndipo fedha zako ziko, hapa ndio mchumba wako yuko, hapa ndipo ndoa yako iko. Na kuchukua leo na kupeleka msalabani, na pale msalabani kwa Yesu, kwa jina la Yesu hutoki kitupu. Angalia, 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 angalia. Nasema kwa jina la Yesu hutoki kitupu. Nasema kwa jina la Yesu hutoki kitupu. Pale msalabani hautaondoka kitupu. Natamani leo kwa jina la Yesu, ondoka na kifurushi chako cha amani, ondoka na kifurushi chako cha ndoa, ondoka na kifurushi chako cha fedha, ondoka na kifurushi chako cha biashara. Yaani msalabani kuna jawabu ya mambo yote. Kwa jina la Yesu pokea. Kwa jina la Yesu pokea. Maandiko anasema kiwete alitarajia vitu kutoka kwa Petro na Yohana, lakini maandiko anasema Petro na Yohana wakamkazia macho namna hii, wakamkodolea macho namna hii, wakamuuliza. Walipomkodolea macho na yeye akawaangalia, maandiko anasema akawa anatarajia apate kitu kwao. Petro na Yohana wakasema, kawaida ya watu walio na roho, kawaida ya watu walio na jina la Yesu, wametambua nguvu zilizo jina la Yesu, hawafanyi kazi na mchezo. Wakakodoa macho wakasema, fedha na dhahabu hatuna, tulicho nacho ndicho hichi. Kwa jina la Yesu simama na uende. Maandiko anasema vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Petero na Yohana wakamshika mkono, akaanza kutembea, akaanza kutembea. Waliompa fedha hawakumsaidia, waliompa chakula hawakumsaidia, waliompa dhahabu hawakumsaidia, lakini Petro na Yohana hawakumpa chakula, hawakumpa mavazi, walimpa jina la Yesu, uwete ukaondoka. Sina fedha ya kuwapa wanangu, sina nguo za kugawanya hapa, sina msaada naweza kukupa. Nakupa jina la Yesu lilete breakthrough ya maisha yako. Nakupa jina la Yesu lilete suluhu ya ndoa yako. Nakupa jina la Yesu liponye magonjwa yako. Nakupa jina la Yesu liondoe growth maishani mwako. Nakupa jina la Yesu limlete mumeo tena. Nakupa jina la Yesu mchumba wako na aje. Nakupa jina la Yesu kazi uliyoitafuta miaka, pokea kwa jina la Yesu. Mimi sijui leo ulikuwa umekuja umetarajiaje. Umesema leo naenda kutiwa moyo kanisani. Sikutii moyo leo, nakupa jina la Yesu lisababishe muujiza. Natangaza leo sitii moyo mtu, nampa jina la Yesu lichipushe kile ambacho kilikuwa kimekatwa. Mhubiri wetu anasema, amesema asubuhi, Ayubu alikuwa kama mti ambao umekatwa. Bibi yake akamwambia mkane, watoto wamekosekana. Maandiko anasema Ayubu akasema sitamkana Mungu. Alichofanya Ayubu, maandiko anasema akaendelea kumwabudu. Alipoendelea kumwabudu, maandiko anasema Ayubu akaambiwa na Mungu, nisikize Ayubu, hiyo 42, maandiko anasema Mungu akamwambia Ayubu, Ayubu, nakurudishia utepe wako, nakurudishia utepe wako. Maandiko anasema Ayubu alifananishwa na mti uliokatwa, lakini baada ya Mungu kusema Ayubu na kurudishia, alirudishiwa kila kitu zaidi, kila kitu maradufu. Kuna watu wamepoteza vitu, kwa jina la Yesu pokea tena. You are not serious. Nasema Ayubu alirudishiwa na wewe rudishiwa kwa jina la Yesu. Nasema Ayubu alirudishiwa na wewe rudishiwa kwa jina la Yesu. Nasema Ayubu alirudishiwa na wewe rudishiwa kwa jina la Yesu. Rudishiwa anointing, more anointing, rudishiwa power, more power, rudishiwa anointing, more anointing, rudishiwa fedha zako, more money, rudishiwa ndoa yako, more marriage. Katika jina la Yesu rudishiwa. Nasema rudishiwa, nasema rudishiwa, nasema rudishiwa, nasema rudishiwa. Naongea na mtu na Mungu ananiambia, nasikia Roho ananiambia kuna vitu watu wanapokea, kuna vitu watu watapokea leo kwa jina la Yesu. Hata shetani akikataa, kwa jina la Yesu njia zako zifunguke kuanzia wiki ijayo, milango yako iwe wazi, milango yako iwe wazi. Aliwaangalia kina Petro na Yohana akitarajia kitu kwao, Ndivyo umekuja unangoja baada ya ibada pasta akupe unga, akupe mia. Nakupa jina la Yesu. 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 Biblia inasema katika kitabu cha Luka mlango wa 7 mstari wa 15, utaenda kujisomea nyumbani. Maandiko anasema Yesu akafika eneo linaitwa Naini. Alipofika huko anapita, akakuta watu wamebeba jeneza. Akakuta watu wamebeba jeneza. Jeneza hili lilikuwa la mtoto wa mama mmoja aliyekuwa amefiliwa, na alikuwa kijana wa pekee, the only son, the only boy, na amekufa. Mama analia sana. Yesu, maandiko anasema akamhurumia yule mama, akamhurumia yule mama, akamhurumia yule mama. Hakumhurumia aliyekufa, alimhurumia yule mama. Anasema hiki ndicho nilichotegemea, hii biashara ndio niliyotegemea, huyu mtoto ndio niliyetegemea, huyu mtoto ndio niliyetegemea, naye ameenda, nitafanya nini? Mama akawa analia, mama akawa analia. Maandiko anasema Yesu alipomwona yule mama kwa ajili ya mtoto aliyekufa, Yesu akamhurumia. Yesu akakaribia mkutano, akamwambia simameni. Msafara ukasimamishwa. Yesu akanyosha mkono akaligusa jeneza. Maandiko anasema ile maiti ilikuwa ndani ya jeneza ikafufuka, kijana akawa hai. Yesu akamchukua akampa mama yake, akamwambia mama, usilie tena, niko hapa nitangaze, kama kuna chochote kilikufa maishani mwako, kwa jina la Yesu kiguswe kifufuke. Chochote kilichokufa maishani mwako, kwa jina la Yesu kiguswe na Yesu kifufuke. Nasema ulichokitegemea kama kimeenda na kirudi tena kwa jina la Yesu. Yesu alimwambia yule mama, huyu ndio ulikuwa umetegemea, akienda huyu utategemea nini? Kile ulichokuwa umetegemea, biashara na kazi, na kiona kana kwamba kimelala kimesambaratika, kinarudishwa kwa jina la Yesu. Let me speak it.
Wacha
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Biblia inasema Yesu akagusa jeneza na yule mtoto akawa hai.
Amen.
Naomba Yesu aguse maisha yako.
Amen.
Aguse ndoa yako.
Amen.
Aguse biashara yako.
Amen.
Mahali fedha zimezuiliwa, Yesu apaguse.
Amen.
Raundi hii, angalia mtu mwambie raundi hii. Wewe nakwambia kwa ujasiri, nyinyi watu hampokei maana mnafanya vitu jokes. You are not serious. Mimi naongea na watu wanacheka. Nasema mwangalie mtu mwambie raundi hii. Mwambie raundi hii.
Raundi hii Yesu maisha yatapata fedha uliyotegemea miaka mingi, fedha uliyoingoja miaka mingi, mwezi huu unaenda kuipokea.
Yesu anagusa maisha yako yatakuwa tofauti. Fedha uliyotegemea miaka mingi, fedha uliyoingoja miaka mingi, mwezi huu unaenda kuipokea. Kabla Disemba utapokea.
Kabla Disemba utapokea.
Mwambie kwa jina la Yesu nakwambia, hili jina la Yesu linabadilisha.
Jina la Yesu nakwambia, Yesu linabadilisha.
Mwambie kwa jina la Yesu, kilichopotea na kupa funguo, jina la Yesu litagusa tena, litarudi kwako tena kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu kilichopotea na kupa funguo, jina la Yesu litagusa tena, tarudi kwako tena.
Mpe Bwana sadaka ya makofi mazuri. Nasema mpe Bwana sadaka ya makofi mazuri. Biblia inasema ukisoma John chapter 2 kuanzia verse 1 na kuendelea, maandiko yanazungumza kuhusu harusi ya Kana ya Galilaya.
Amen.
Wakafika mahali divai ikawatindikia.
Amen.
Uzuri wao walikuwa wamemwalika Yesu harusini.
Oh yes.
Mamake Yesu akamwendea Yesu akamwambia, Bwana, mwanangu wameishiwa hawa na kileo. Yesu akauliza, nina nini mimi na wewe? Na listen to me.
Sikiza.
Unaweza ukaja ukanipata nyumbani nimevaa kinyasa.
Oh yes.
Mchungaji niombee. Na haki nikuulize, na nini mimi na wewe? Sio ningoje church. Yesu alikuwa anamuuliza mama yake, hata mavazi ndio ya harusini si ya huduma, hakuna tai mama hapa. Tutaimbaje nyimbo za tete za rohoni? Na mnajua nyinyi kama unataka kuombewa mpaka uimbe katete za rohoni. Haleluya. Kuna watu ambaye akiombewa bila pasta hajaimba wimbo wa kuabudu anasikia pepo hatoki. Wakati umefika, si lazima niimbe, nitaota hivi na pepo waondoke kwa jina.
Amen. Amina.
Yesu anamwambia mama yetu, na nini mimi na wewe?
Amen.
Yaani unanipata kwangu nyumbani nimevaa kinyasa na kikoti, mwenyewe nimejinjoi. Mara umeleta mgonjwa. Dadi, Huyu mtu anakufa, muombee. Na haki nikuulize, kwani nina nini mimi nawe? Sumu, si ungoje Jumatano kwa ibada. Kumbe kuna mambo mengine wakati wake ukifika hayangoji ibada, yanafanyika hapo hapo kwa jina la Yesu.
Amen.
Mamake Yesu kwa lugha nyingine alikuwa anamwambia, mwanangu, najua kabisa haukuwa umejiprepare kuja kufanya muujiza, lakini kwa sababu there is power in your name.
Kuna nguvu katika jina lako.
Speak something and shall happen.
Nena kitu na kitafanyika.
Speak something and it shall happen now.
Nena kitu na kitafanyika.
Yesu akasema, kwa sababu umenitambua kwamba nikitamka kitu kinafanyika, jazeni mabalasi maji.
Amen.
Biblia inasema yakajazwa mabalasi 12 maji. Yalipojazwa mabalasi, maandiko anasema Yesu akayaangalia mabalasi. Yesu hakuomba akasema geuka, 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 geuka. Aliposema jazeni mabalasi, the more wamemtii, the more wanajaza, the miracle inafanyika. The miracle inafanyika. The more wamemsikiza, the more wamemtii, the more wamefanya kile wameambiwa, the miracle happens already. Vile ninavyohubiri hivi, the miracle is happening now. Your miracle is happening now. Your miracle is happening now. Your miracle is happening now. I speak to somebody. Your miracle is happening now. Your money is coming.
Pesa zako zinakuja.
Your business is coming back.
Biashara yako inakuja.
Your money is coming back. Your marriage is coming back. Your job is coming back. Your promotion is coming back.
Kwako kunakuja tena.
Kwa sababu umenisikiza na uko hapa, muujiza unatendeka right now. Right now. Right now. Right now. Right now. Right now. As I speak to you, receive your miracle now.
Kadri ninanena,
Receive your miracle now. Receive your money now.
pokea pesa zako.
You will receive millions of money.
Utapokea mamilioni ya pesa.
You will receive millions of money.
Utapokea milioni.
Oh, I'm speaking about money.
Ninanena kuhusu pesa na watu hawanielewi.
People, they don't understand me. Let me prove my words by showing you a verse that is mentioning money.
Wacha nithibitishe maneno yangu kwa kukuonyesha kifungu ambacho kinaongea kuhusu pesa, ambacho kinaongea kuhusu pesa.
That is mentioning money. Haggai chapter 2 verse 8, really quickly.
Hagai mlango wa 2.
You are saying, Pastor, you are talking, you are speaking your own words.
Nasema mchungaji, unanena maneno yako.
Give us the verse which is talking about money.
Tupe hicho kifungu ambacho kinanena kuhusu pesa.
Haggai chapter 2 verse 8.
Hagai mlango wa 2 mstari wa 8.
Read it quickly.
Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
Hey. Hey. Read it again to these people.
Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
Yes. Hey. Again, again.
Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
Hey. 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 Piga Bwana Yesu makofi. Now listen.
Sasa sikiza, sikiza.
Now listen. Let me show you another verse.
Acheni niwaonyeshe kifungu kingine.
Let me show you something.
Acheni niwaonyeshe kitu.
No. Which verse is that?
Kifungu gani hiki?
Maandiko yanasema pana bwana mmoja alikuwa ni diwani, kansela. Akamfuata Yesu akamwambia, Bwana, mtumwa wangu, yani mjakazi wa Israeli, mjakazi anaitwa mtumwa, ni mgonjwa hawezi, lakini najua neno moja, wewe ukisema neno tu mtumwa wangu atapona.
Amen.
Maandiko anasema Bwana Yesu alipokuwa akiendelea akafika njiani, yule kansela akatuma watu akasema, si lazima Yesu afike nyumbani, mwambieni tu atamke, mwambieni tu aseme,
Amen.
Amen.
Umepata mahali pa samaki bado? Mwambieni aseme. Biblia inasema Yesu akachukua yale maneno ya yule kansela diwani, akasema basi kama umeona ya kwamba si lazima niende nyumbani kwako, nikitamka neno litafanyika, basi na mimi ninatamka, mtumwa wako amepona kuanzia sasa.
Amen.
Biblia inasema wakaenda, walipofika nyumbani wakamkuta yule mtumwa amepona. Wakauliza uliza, amepona saa ngapi? Biblia inasema wakamjibu wakamwambia kitu kama saa 7 saa 8 hivi kasoro ndo ameanza kupata nafuu. Walipolinganisha yale maneno, maandiko yanasema wakakutana yale masaa yale yale ambayo Yesu alitamka, alisema enenda zako nyumbani na mtumwa wako amepona. Maneno yale yale Yesu aliyoyatamka, saa ile ile Yesu aliyoitamka, ndipo huyu mtumwa alipona.
Amen.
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 Now look at me.
Sasa niangalieni.
I am speaking a word now.
Ninanena neno sasa.
After going back home,
Baada ya kurudi nyumbani,
you will find a miracle.
pata muujiza wako.
My God, my God, my God, my God.
Wangu, Mungu wangu, Mungu wangu.
If the word of God is in me,
Kama neno la Mungu liko ndani
and I know the power of resurrection
na najua nguvu za ufufuo
and the power that is in Jesus,
na nguvu ambazo ziko ndani ya Yesu,
after this service is the beginning of your miracle.
baada ya ibada hii ndio mwanzo wa muujiza wako.
Wale watu wamezuia vitu vyako wataviachilia kwa nguvu. Nasema kwa jina la Yesu. Nasema kwa jina la Yesu, kama katikati kuna mtu amezuiliwa vitu vyake, viachiliwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Sikiza. Mzee mmoja alikuwa anachunga mbuzi. Ana biashara ya kuuza mbuzi. Akaenda akanunua mbuzi. Miaka mingi amefanya. Akaenda akanunua mbuzi mbili mahali. Akazungusha mwezi mzima hazinunuliwi. Kumbe hizi mbuzi mahali alinunua zilikuwa zimetolewa kafara, zimetolewa sadaka. Sasa mizimu imezifunga hizi mbuzi, hakuna mahali zitaenda mpaka zichinjwe, zipewe ile mizimu. Sasa mzee anazungusha mbuzi hazinunuliwi, kumbe zilifungwa na mapepo, maana zilitolewa kafara. Hallelujah. Listen to me, listen to me, listen to me, look at me. Look at me, everybody.
Kila mtu angalia huku mbele.
Mtu anaweza kuja akakupa shilingi 100.
Yes.
Mtu anaweza akaja akaomba chenji ya shilingi 100. Kumbe hii 100 yake iliwekwa kafara, ikakamatana na fedha zako ukaporomoka. Mtu anaweza kuja kwako saa ile umekusanya pesa, ala masaka nasa ninasikia lapo seke. Unaweza kujitayarisha, ngoja nijenge nyumba. Ukachukua fedha yako ukakimbizana, haijawekwa wakfu, haijaombewa, haijanondiwa, hujatoa fungu la 10, ukakimbizana kwenda nyumbani, naenda kujenga. Visirani vinatokea, nyumba inakwama katikati, inasimama miaka 5.
Oh yes.
Kuna watu wameanzisha vitu hapa vimekwama tilili. Hata nyumba imeanzishwa mpaka imekuwa na ukoka, matofali yamekuwa black. Si kwamba upati fedha, zimefungwa. Today I'm giving you a secret for free.
Leo ninakupa siri.
Wakati unataka kujenga, fedha unayotaka kwenda kuinunua mawe, hata ukaomba change ya shilingi 50, usipeane kwa jina la Yesu.
Amen.
Kujenga haraka ufaulu, fedha yako ikiipata hakikisha imefika madhabahuni.
Amen.
Ikifika madhabahuni inavunja madhabahu ya kwenu. Ukienda kujenga unafaulu kwa jina la Yesu. Angalia, umenunua TV ya kwanza imekufa, ukanunua ya pili ikakufa, ukanunua redio ikakufa, ukanunua feni ikakufa, hata vikombe vimevunjika. Wahitaji ni kutamkia jina la Yesu ufunguke kabisa kwa jina la Yesu.
Amen.
Haitakuwa tena vile ilivyo kwa jina la Yesu, wafunguka kabisa kwa jina la Yesu. Mungu akufungue kabisa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Ufunguke kabisa. Ujenge kwa jina la Yesu. Ujenge kwa jina la Yesu. Nilinunua miti. Nina fedha ya kutosha, nikasema nanunua miti nijenge kwetu nyumbani. Kaenda nikaweka room tatu na sitting room ya nguvu. Mabati nimenunua, miti nimenunua. Nyumba ilikaa fito miaka mitatu mpaka nyumba ikafanywa kuni. I'm talking to you. Ikatolewa ukuni mmoja mmoja mpaka ikaisha nyumba ya room tatu. Nikarudi tena nikaenda nikakita ingine ya room tatu. Sasa hiyo na fedha nasema naijenga haraka hii, naijenga haraka hii, hawatazuia tena, hawatazuia. Ikakaa tena miaka mitatu, ikaotwa moto. Mke wangu akaniuliza, tutakuwa tukianzisha nyumba inaporomoka mpaka mwisho inafanywa kuni, tutakuwa tukienda tunalala kwa mama tu mpaka lini? Oh, nikagundua siri. Nilipopata fedha kamwita mchungaji wangu, nikamwambia ongea na hizi fedha. Nimegundua kumbe fedha zina masikio, zinasikia. Laiti mtu angekuwa amenielewa, angekuwa amepiga amini kubwa. Wajua leo nafungua milango ya fedha hapa, na zitakuja kwako, zitatulia na zitafaidi maisha yako. Mchungaji akachukua fedha akaziinua juu, akaziombea. Nikamwambia kata fungu la kumi. Akakata fungu la kumi. Nikamwambia mwenyewe kata fungu. Mimi ndio nilimwambia mchungaji wangu kata fungu la kumi, akakata. Mimi nilimwambia kata mwenyewe, chukua pasta. Akachukua. Nikamuuliza ni sawa baba? Ni sawa. 70,000. Nikamwambia chukua sawa. Akachukua. Nikamwambia ni sawa, ni sawa. Hii 1,000 ni vile nimekutoa nyumbani mpaka 8,000. Ongea kitu. Baba alichukua fedha akaziinua hivi akasema, Mungu, naomba kwa jina la Yesu, nataka kwenda ingia nyumbani huyu kijana ninywe chai.
Amen.
Akachukua fedha akanipa. I tell you, wazo likakuja lingine. Usiende ukaweka miti tena. Nikajikuta nimepiga simu mtu, njoo. Nikamtoa bara Kitale. Akaja akanitengenezea mawe, akayachoma, akamaliza. Brother, nikaanza nyumba tarehe 11 Novemba, tarehe 11 Disemba nimeingia ndani.
Amen. Amen.
Oh, unapiga makofi kinyonge sana. Tarehe 11, tarehe 11 niko ndani ya nyumba nalala.
Amen. Amina.
Waliokuwa wamepesa kama wiki mbili tatu wakirudi wakauliza, kwani iling'olewa? Oh. Nikaulizwa, kwani hii nyumba ilitolewa Mombasa ikaja ikapandwa hapa? Tunajenga kama wengine, lakini nilijenga tofauti raundi hii, maana nilikuwa nalijua jina la Yesu, lakini sikuwa nimejua nguvu zilizomo ndani ya jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mchungaji wangu akaniambia, mwanangu, najua unamjua Yesu, ndio. Unamjua Yesu, ndio. Unamhubiri Yesu, ndio. Wajua kama umekuwa ukijenga unashindwa? Mwambia sijui. Akaniambia fedha yako ilikuwa haijaombewa. Pili, hujui mamlaka yaliyo ndani ya jina la Yesu.
Amen.
Nitakuonyesha. Baba akainua fedha, akazibariki, akatenga fungu la kumi. Nikajenga.
Amen.
Nikajenga.
Amina.
Afadhali iwe kidogo lakini ikufaidi.
Amen.
Kuliko fedha nyingi ambayo haitakufaidi. Na nena mchana wa leo kwa jina la Yesu, fedha inaingia katika mikono yako ifaidi kwa jina la Yesu. Kuna watu wanashika fedha zaenda hajui zaenda wapi. Kuna watu wanashika fedha zaenda haziendi wapi. Nakwambia kuanzia leo zitatulia. Mimi nasikia sasa niongee katika roho, nasikia niongee katika roho. Sikia, natamani fedha na dhahabu ziwe rafiki ya mfuko wako. Ungekuwa umetoa wallet mapema sana, wewe umenichelewesha kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, watu hawa wanaowahubiria hawanielewi. Baba, ninaomba wallet yangu hii siku moja Bwana, kuanzia leo uibariki kiwango cha kwamba nitakuwa ninaweka maelfu mpaka iwe na fura, siwezi kuifunga kwa pamoja. Naongea siku moja Baba, nisimame madhabahu hii nifungue ikiwa imefura, iwe na zaidi ya milioni 1, nishindwe na kuiweka hapa. Watu hawa wawe mashahidi ya kwamba fedha na dhahabu inatoka kwako. Na wewe ulimwambia Petro, enda baharini utavua samaki, ndani yake utapata shekeli, uende unitolee kodi. Pochi yangu imekaa bila fedha. Mungu, Mungu, aje, kuna mtu ananielewa? Angekuwa ametoa ya kwake, aishika namna hii. Ukihubiria watu walio mbali na wewe, they don't understand you. Unang'ang'ana na vitu, watu wanakuangalia tu. My friend, naongea na pochi yako.
Amen.
Naongea na pochi yako.
Amina.
Siku moja niliombea pochi hapa zikajaa fedha.
Yes.
Na mimi yangu leo naiweka hapa kwa sababu nitaitia mafuta iite fedha.
Amen.
Na ya kwako shauri yako kama utakaa nayo. After 5 minutes usilete, ubaki nayo mahali unapokaa kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu unahubiria watu wasioelewa, unahubiria watu ambao wamekaa tu maganda na namna hii. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akupe fedha ya kutosha. Naona nyinyi mtajua kuna Mungu kule mbinguni anayeishi. Na utajua kule mbinguni kuna Mungu anayeishi. I wish shetani amezuia. Shetani amezuia. Bring my yellow paper at the table. Shetani amezuia hicho kifungu jameni, kinachozungumza habari ya samaki. Hata nyinyi wahubiri wangu mmetafuta kifungu cha samaki hamjakipata. La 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 la. Biblia inasema Yesu akamwambia Petero, nenda baharini. Na mimi nataka kuwatuma watu baharini. Shetani amezuia kifungu kwa nini? Shetani anazuia kifungu. My God, kiko wapi Mungu wangu? Mungu wangu. Nyote hamwezi kutafuta hiyo kifungu, hamwezi kugoogle mkatafuta. Ah! My God. Woo! Matthew 17:24. Soma haraka. Na mwingine afungue Matthew 21:18. Hata shetani akakataa.
Hata walipofika Kapernaumu, wale watoza nusu shekeli walimwendea Petro
Woo, palama soto lobo bobo.
akasema,
Ngoja ngoja, piga Yesu makofi. Nakwambia Mungu amekubali hii ibada.
Amen.
Maana hiyo kifungu nimeipata.
Amen.
Soma.
Hata walipofika Kapernaumu, wale watoza nusu shekeli walimwendea Petro wakasema, je, mwalimu wenu hutoa nusu shekeli? Akasema, hutoa.
Akasema hutoa.
Naye alipoingia nyumbani, Yesu alitangulia kumuuliza akisema, waonaje Simioni?
Naye alipoingia nyumbani, alitangulia kumuuliza, je, waonaje Simeoni?
Wafalme wa dunia hutwaa kodi ama ushuru kwa watu gani? Kwa wana wao au kwa wageni?
Ndio.
Naye Sema kwa wageni, Yesu alimwambia, basi ni hivyo wana ni makuu,
Aliposema kwa wageni, Yesu alimwambia basi ni makuu, yani wana ni wakuu sana. Endelea.
lakini tusije tukawakwaza. Enenda baharini ukatupe ndoana, ukatwae samaki yule azukaye kwanza, na ukifumbua mdomo wake utaona shekeli.
Ndiyo. Ukifungua mdomo wake utaona shekeli.
Amen.
Mstari wa ngapi? Ukifungua mdomo wake, isome Kizungu.
27.
Sikiza maneno yako, haina Kizungu. Nani hapo na Kizungu asome haraka, mnanichelewesha.
But we don't want to offend these people.
Aha.
So go to the lake and drop him a line.
Soma taratibu vizuri na usome na sauti.
But we don't want to offend these people.
Ehe.
So go to the lake and drop him a line.
Aha.
Pull up the first fish you hold.
Pull up
The first fish you hold.
the first fish you hold.
And its mouth you'll find a coin worth enough for my temple.
No, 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 you will find.
And in its mouth you'll find a coin worthy.
And in his mouth you will find a coin worthy.
Its mouth you'll find a coin worthy enough for my temple tax.
Inasema hivyo.
Yeah.
You will find a coin worthy.
Enough for my temple tax.
Worthy enough. This is the problem of my church.
Hii ndiyo shida ya kanisa.
We have money, but it's not enough.
Tuko na pesa lakini haitoshi.
No. Mungu wangu, mimi nakulilia nani mimi? Mungu nisaidie, nisaidie. Nipeleke nchi za ng'ambo Mungu nikaongee maneno. We have money, but it's not enough.
Tuko na pesa lakini haitoshi.
It is not enough. It is not enough to buy what I want.
Haitoshi. Haitoshi kununua kile ninataka, kununua
To buy what I want. What is needed
kile ambacho nataka.
is not money.
Si pesa,
It is not money, just only money.
si pesa.
I need enough money.
Ninahitaji pesa za kutosha.
Reshetele mosokoko. Kinachohitajika si fedha tu, nahitaji fedha za kunitosha.
Amen.
Rashotolomosoko. Yaani fedha uko nayo, lakini ukitaka kununua hii haitoshi, ukitaka kununua hii haitoshi. Hata kuna watu hapa pesa ya chakula haiwatoshi, hata kuna watu pesa ya mboga haikutoshi. Ukinunua kamkate na sukari, pesa ya kumpa mama aende saluni huna. Una pesa kweli, lakini mtoto akitaka kiatu kipya huna. Una pesa kweli, lakini mama akitaka pesa ya saluni huna. Una pesa kweli, lakini ukitaka kuongeza karumu huna. Una pesa kweli, lakini ukitaka kununua hiki huna. Biblia inasema Yesu akamwambia Petero, kile tulichokosa si kwamba fedha hatuna, tuko nazo, lakini za kulipa kodi ya Kaisari hazitoshi. Sasa kile kinahitajika Petro, na kutuma enda baharini, utaenda kupata samaki. Yule utakayempata wa kwanza, fungua kinywa chake, ndani yake utaona fedha. Toa hiyo fedha, hiyo kuanzia sasa itanitosha mimi, itakutosha na wewe, tutalipa kodi, hatutakuwa na deni tena. Naongea kwa jina la Yesu. Bwana akupe fedha mpaka uwe huna madeni tena. Bwana akupe fedha kulingana na hili andiko ya kwamba Bwana akupe fedha ya kwamba hautakuwa na deni tena. Kuna samaki analetwa na Bwana, kuna samaki analetwa na Bwana. Bwana anatengeneza samaki mahali, Bwana anatengeneza samaki mahali. Yesu nitengenezee samaki, Yesu niletee samaki aliyebeba fedha, aliyebeba fedha ya kunitosha mimi na nyumba yangu na huduma, kwa jina la Yesu. Naongea na mtu hapa ya kwamba kuanzia leo Yesu akuletee samaki, Yesu akuletee samaki, Yesu akuletee samaki. Samaki ni mahali ambapo utapata fedha ambayo ya kutosheleza wewe na mahitaji yako na vitu vyako, utatoshelezwa. Naongea kwa jina la Yesu, naongea na mtu kwa jina la Yesu ya kwamba kuanzia tarehe ya leo Bwana Atakupa fedha. Bwana atakupa fedha itakayotosheleza huduma yako yote, itakayokupa fedha itakayotosheleza ndoa yako yote. Yaani fedha itakuja, utajenga, itabaki, ununue gari tena ibaki, ukajengee wazazi tena ibaki, uweke nyumba ya kupangisha tena ibaki. Kwa jina la Yesu pokea. Nalisoma tena hilo maandiko, maana litatendeka kwako. Ukikataa mimi, litendeke kwangu kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Lete mafuta haraka. Sitaki kuanza na pochi ya mtu, naanza na yangu iko hapa. Sasa mimi nina wivu. Yangu ni hii hapa. Naanza na ya kwangu, mimi ni mwerevu sana. Naanza na hiyo. Soma tena hilo andiko.
Hata walipofika Kapernaumu, wale watoza nusu shekeli walimwendea Petro
Hata walipofika Kapernaumu, wale watoza watu ambao wanakudai wewe watakuja, hata leo watakuja.
wakasema, je, mwalimu wenu hatoi nusu shekeli?
Fungua. Mtu akitumwa mafuta anafungua. Je, mwalimu wenu hutoa shekeli?
Akasema, hutoa.
Ngoja, kwa lugha nyingine. Je, pastor naye ni mzuri kwa kulipa madeni? Pastor wenu pia analipa madeni. Soma.
Naye alipoingia nyumbani, Yesu alitangulia kumuuliza akasema, waonaje Simioni?
Naye alipoingia nyumbani, Yesu anamuuliza Petro, Waonaje Petro?
Wafalme wa dunia hutoa kodi
Wafalme wa dunia pia wanakatwa ushuru
ama ushuru kwa watu gani? Kwa wana wao au kwa wageni?
Je, wanalipa kwa wana wao ushuru ama wanalipa kwa wageni?
Naye aliposema kwa wageni, Yesu alimwambia, basi kama ni hivyo, wana ni mahuru,
Na aliposema kwa wageni, Yesu anamjibu, basi kama ni hivyo, basi wana wako huru,
lakini tusije tukakwazwa.
Lakini ili tusilaumiwe,
Enenda baharini, katupe ndoana, katwae samaki yule
enenda baharini, katupe ndoana, ajaye wa kwanza,
kwanza, na ukifungua mdomo wake utaona shekeli.
ukifungua mdomo wake Tulia hapo. Isome kwa Kizungu, isome kwa Kizungu. Ama umepoteza tena? We. Hapo hapo unapozungusha maleso hapo utapata mchumba wako hapo hapo.
Oh yes.
Utakuja shuhudia nikuulize, mwanangu ulimtoa wapi? Kule kwa maleso. Hapo hapo baharini.
Nevertheless,
Ngoja. Hapo hapo shuleni unapofundisha hapo utachumbiwa hapo hapo.
oh yes.
Twende. Nevertheless,
Nevertheless, lest we offend them, go to the sea, cast in a hook, and take the fish that comes up first.
go to the sea, cast in a hook, and take the fish that comes up first.
And when you have opened its mouth,
And when you open its mouth,
you will find a piece of money.
you will find a piece of money.
Take that and give it to them.
Take that and give it That is not sounding good.
To them.
I need that version. Read it, my daughter.
Mungu yule,
May the Lord, watu huwa wanasema amina wakiambiwa, wewe unasinzia wewe. May the Lord who created the heavens and earth, may the Lord who created you,
Mungu aliyeziumba, yeye aliyekuumba wewe,
may that God who created the heavens and the earth, that God who created you,
Mungu huyo ndiye aliyeziumba mbingu na Mungu yule aliyekuumba wewe, acha huyo Mungu huyo akupe fedha za kutosha, akupe fedha za kutosha,
let that God give you enough money. Give you enough money. That give you enough money.
akupe fedha za kutosha za ambazo zinastahili, za kustahili, za kustahili.
Worthy. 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 Unajua kuna pesa na kuna pesa zinazostahili.
Oh yes.
Mashilingi hayastahili, maelfu yanastahili.
Oh yes. Oh yes.
Kuna mtu hapa nikimpa 100,000 leo imemtosha sana mpaka Jumapili, hata tutampata kanisani. Na kuna mtu hapa tukimpa milioni leo anasema Mungu umenijaribu, hujanipa kitu. Yaani anaona bado haijakuwa enough kwa sababu ya vision aliyonayo.
Oh yes.
Kuna mwingine hapa atapewa milioni 3 hapa. Hana driving license lakini ataenda kununua gari maana anataka aonekane na gari.
Bwana akupe pesa worthy enough for your needs.
Amen. Za kutosha Kwa mahitaji yako.
For your needs.
Kwa mahitaji yako.
God is going to give us money.
Mungu anaenda kutupa pesa.
Matthew chapter
Matthew 20, 17 verse 24.
Matthew 17 verse Verse 24. Matthew chapter 17 verse 24. Some of you, you will never forget this verse, this chapter forever.
Wengi wenu hamtasahau.
Wewe nakwambia kuna watu hapa, ngoja nishuke, maana nasikia anointing imeshuka. Kuna watu katikati yetu kuanzia leo, Mathayo 17:24 haitasahaulika katika maisha yako tena.
Yes.
Kwa sababu hili neno la fedha linaenda kutimia maishani mwa mtu.
Amen.
Petero alienda baharini, hakuenda?
Alienda.
Alipata samaki, hakupata?
Alipata.
Ndani ya samaki kulikuwa na nini?
Shekeli.
Ndani ya samaki kulikuwa na nini?
Shekeli.
Mbone wewe unataka kuiacha hiyo biashara na hapo hapo ndo utafanikiwa. Hapo hapo ndo utafanikiwa.
Oh yes.
Kuna watu hapa mtaolewa hapo kibaruani, hapo ndo kutatoka muujiza.
Amen.
Hapo hapo nyinyi wasichana wangu hapo kibaruani unapopaona hapana maana utachumbiwa hapo.
Amen.
Shida yako ni moja na naongea kila wakati hamtaki kufanya. Nilikwambia ukiambiwa simama simama na kupenda mlete tayari huyo mchumba, wewe wajifanya wamchunguza mpaka aende. Mna pepo na sitaki kuambia mtu tena, maana mkichumbiwa mnakaa na wachumba unasema unachunguza miaka 25 bado unachunguza. Wachunguza nani na miaka 30? Wamchunguza nani? Wamchunguza nani? Lete mtu ni kufungani. Hakuna kuchunguzana tena, kaendeni zenu. Wachunguza nani una miaka 30? Wachunguzwa nini?
Oh yes.
Wachunguzwa nini? Kifua kimejaa. Wachunguzwa nini?
Pick and go.
Wachunguza mtu hata unamwona na ndevu kabisa, ndio hizi ndevu kuonyesha huyu jamaa imekomaa. Wachunguza nini ambacho hujaona?
Baba sema.
Mna pepo sana mpaka leteni ni